Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mikasa TV? Ni taarifa ya ajabu iliyotufikia jioni ya leo kuhusiana na msanii Diamond Platnumz na Zuchu. Wasanii hao wanaotokea katika lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, jioni ya leo wametupatia kitu chenye changamoto sana na kitu cha kuhuzunisha kwa mashabiki zao ambao tunaishabikia WCB Wasafi, lakini pia tunaoshabikia mziki wa Bongo Flava. Walikuwa katika penzi zito. Ni tangu mwaka jana walipotangaza kuwa Zuchu na Diamond wameingia katika penzi zito. Kitu cha kuhuzunisha na cha ajabu, Diamond Platnumz jioni ya leo ameamua kuposti ujumbe mbalimbali kuhusiana na kuwa yeye kwa sasa yeye na Zuhura au na Zuchu msanii wake ambaye alimsajili katika lebo yake wameachana rasmi. Na hii ni baada ya watu mbalimbali kuwa kufuatilia penzi lao na kusema ni wakati gani watafika muda wa kuoana au kuingia katika ndoa. Wasanii wao ambao leo Diamond amesema kuwa yeye na Zuhura ni kwa sasa ni kaka na dada. Watu wanapaswa kwenda kuwachumbia au kama wanataka kumchumbia Zuchu wanaweza kwenda kumchumbia. Lakini pia ambaye yeye anahitaji kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz anaweza pia akaenda kwake, lakini amesema wenyewe hawana pesa za kuonga. Ni jambo la kusikitisha sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Ni kitu cha kuhuzunisha kwa sababu mashabiki wengi wameonekana wakitoa comment mbalimbali kuhusiana na tukio hili. Ukiangalia Diamond, moja ya posti yake amesema, Bwana Ricardo, mimi na wewe saizi tuko sawa. Hii ni kumaanisha Ricardo Momo, mtangazaji wake, mmoja wa watangazaji wake ambaye juzi alitangaza kuwa ameachana na mke wake, na yeye Diamond leo ametangaza kuachana na mchumba wake ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo saizi tutegemee Diamond kutoka na mwanamke mwingine zaidi ya Zuchu ambaye alikuwa akifahamika ndani ya miaka 2 iliyopita. Kama hujasubscribe channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu au bonyeza pale maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante Mikasa TV.